Haya, kolabo nyingine ambayo pia ilitoka mwaka huo 98 ni kati ya Whitney Houston na Mariah Carey.
Hatari sana hiyo.
Wamba wawili hao.
When You Believe ilikuwa ni soundtrack ya movie iliyokuwa inatambulika kama The Prince of Egypt.
Hatari sana.
Ni story ya Moses yo kwenye Biblia yule.
Ndio, ndio.
Musa.
Yes, na ni wimbo ambao unaongelea imani, jinsi gani inaweza kufanya mambo makubwa. Ni inspirational song kwamba wewe hapo ukiamini kitu au ukijiamini unaweza kufanya mambo makubwa.
Ndio.
Kwa leo hakuna jua tajazi wala nini muo, sijui utachambua nini. Leo mbele tu.
Mimi naelewa hapo kuliko unapoelewa wewe.
Hakuna bichuka hapa.
Ni wimbo ulikuwa mkubwa sana, ulipata Academy Awards ya mwaka 99. Ilichukua kama awadi kubwa 4 hivi.
Kwanza wenyewe wazito wote hao.
Wenyewe wazito.
Manguli hao.
Alafu enzi hizo walikuwa wanataka kuwagombanisha. Team Whitney, Team Mariah.
Na timu Mariah Carey.
Nani kaua?
Hapo kabla hajakutana na kijana mwenye njaa za mahusiano, kapigwa watoto wengi sana huyo.
Ni mapacha wawili tu.
Nani yule nani? Ana wengi sana, ni Canon.
Ni Canon.
Nick ndo ana watoto wengi. Ila Mariah walipata watoto mapacha wawili.
Wengi sana. Mapacha tu wakaachana.
Basi karibuni.